Naitwa Kasenda Kaguba, mkazi wa hapa Kisorya. Naishukuru serikali kutuletea hii huduma ya afya hapa kituo cha hapa Kisorya. Huko nyuma tulikuwa tunaenda sehemu za Ukerewe, Nansio na Kibara. Ina maana kipindi nimepata mimba ya watoto wawili nilikuwa sijaambiwa kwamba kuna watoto wawili. Kipindi cha kwenda kujifungua, nilivyojifungua tu mmoja ndo akasema amebaki mmoja. Sasa ndo ikawa ya kusema kwamba kwa vile amebaki mmoja ndo italeta shida. Akasema usisukume, twende mpaka wapi? Mpaka Kibara, kwa maana imeshakuletea shida. Nilifanyiwa operation, nikaendelea kukaa tu vizuri. Mtoto aliendelea kuwa vizuri mpaka hatimaye kutoka hospitalini kuja nyumbani. Mtoto wa kwanza nilijifungulia nyumbani na mtoto wa pili nikajifungulia Nansio. Alafu hao mapacha ndo mmoja nikajifungulia Kibara, mwingine nikajifungulia hapa kwenye kituo cha Kisorya. Huyu mwingine ambaye nimebeba mimba nyingine ndo nikafanyiwa hapa operation. Naishukuru serikali pamoja na USAID Afya Yangu kwa kutuletea hii huduma.
Ilipofika mwaka jana 2022 mwishoni, ilikuwa ni mwezi wa 12, tuliweza kuletewa mashine ya usingizi lakini na kitanda cha kujifungulia ambacho ndio kinaonekana, lakini mashine ya usingizi pia kama inavyoonekana. Kwa hiyo changamoto ikawa sasa kwamba wataalamu ambao wapo kituoni bado hawakuweza kufanya practice, kufanya mazoezi ya kutosha kuhusu kufanya upasuaji, ikiwemo madaktari pamoja na watu wa usingizi. Kwa hiyo kupitia shirika la USAID Afya Yangu waliweza kuchukua wataalamu watatu nikiwemo mimi kwenda kuwafanyia attachment, yani kama kuwakumbushia, ambao ilichukua wataalamu watatu, daktari kwa sababu ya kufanya upasuaji, lakini pia na wataalamu wawili kwa sababu ya kutoa dawa za usingizi. Kabla ya kuanza huduma za upasuaji, kituo kilikuwa na changamoto nyingi. Kwanza wateja walikuwa ni wachache, hata mama wanaokuja kujifungua. Hiyo ilikuwa inasababishwa kwamba mama akiwa na changamoto itabidi uweze kumpa rufaa. Rufaa ilikuwa ni mbali. Kwa wale ambao wanakuja hapa, rufaa zetu tunazipeleka Kibara ambao ni takriban kilomita 42, au waende Kasaunga ambao ni zaidi ya hizo kilomita 42. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kwa kina mama, lakini kwa ambao wengine walikuwa wanaona sasa huduma hazina ubora, walikuwa wanadiriki kuvuka kwenye pantoni na kwenda mkoa mwingine ambao ni wilaya nyingine, wilaya ya Ukerewe. Kwa kina mama kwa mwezi tulikuwa tunacheza kwenye kina mama 45 mpaka 50, lakini sasa hivi tunaongelea kwa mwezi tunaongelea kina mama 80 mpaka 100 siku hizi tunafika. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa.
Tangia kituo kimeanza kutoa huduma ya SMOC operation ya kina mama wajawazito, tumeweza kufanya vizuri katika hichi kiashiria cha operation ambayo tulikuwa 3.5, tumesogea mpaka 4 sasa hivi, ambacho ni kiashiria tulikuwa tunasoma alama nyekundu, lakini sasa hivi tumesogea ni pasenti, ni asilimia 3.5 ya kina mama waliokuwa wanafanyia operation. Yaani tulikuwa kwa asilimia 3.5 kabla hichi kituo hakijaanza kutoa huduma ya operation katika ngazi ya halmashauri. Kwa hivyo baada ya kuanza kutoa operation tumesogea kutoka asilimia 3.5 tumeenda 4.1 kiwilaya.
BMG, pamoja daima.